Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Ninawasalimu sana katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Namtumainia Mungu na kumshukuru sana kwa sababu anazidi kuwa mwema, mwema sana katika maisha yangu. Ninamshukuru kwa sababu kwa neema yake kuu ambayo anayozidi kudhihirisha juu yangu hata juu yenu pia, kwa sababu hata wewe kulisikia neno hili ni Mungu alitaka usikie neno hili. Haujalisikia kwa bahati mbaya, hapana, ama haujalifungua kwa bahati mbaya, hapana, bali Mungu anakusudi, Mungu anakupenda, anataka ulisikie neno lake, umtumikie sawa sawa na anavyotaka. Basi nina neno tu fupi ambalo nitakalo lihubiri na kulifundisha neno hilo. Jina langu ninaitwa Mtumishi Salum Jackson. Ni siku nyingine tena ambayo ya neema sana na baraka ambayo Mungu ametukirimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakwenda kumshukuru na kuweza kumwomba katika neno hili. Kabla sijasema tairo ya neno, au nitakwenda kwanza kumshukuru na kuomba Kristo aweze kunisaidia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, e Mungu mtakatifu, umetukuka uliye juu mbinguni, ambaye unainamiwa na wazee 24 na wako mbele zako, na wote wakitupa taji zao. Bwana, ninasema asante wewe uliyeziumba mbingu na nchi, samaki na bahari na vyote vilivyomo katika dunia, na kwa mapenzi yako Bwana vikawemo. Ninaomba Bwana Yesu unisaidie katika neno hili ambalo ni ngumu na siwezi kulinena. Nisaidie, nitumikishe kama chombo chako, kama vile unitumiavyo kila siku. Nisaidie Bwana kulinena neno hili. Unisaidie Bwana Yesu Kristo kulihubiri sawa na mapenzi yako. Atakayesikia na mimi, sisi sote likaweze kutufundisha. Ninaomba ni katika lile jina la Yesu Kristo ninaomba hayo, amen. Maandiko haya ambayo nitakayosoma hapa, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu atakavyonisaidia ndivyo nitakavyoyafundisha. Neno letu linasema ya kwamba heri walio ndani ya Kristo Yesu, kwa maana hao wanaweri sana mbele zake. Heri walio ndani ya Kristo kwa roho na kweli. Heri walio ndani ya Kristo kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kupoteza muda, nitasema kwanza, ndugu zangu, tuliokolewa kwa neema. Na kama tuliokolewa kwa neema, tusichezee hii neema. Je, tudumu katika dhambi kwa sababu neema ipo? Hapana. Ili izidi kuwa nyingi? Hapana. Bali tunapozidi kudumu katika dhambi, neema inazidi kupungua kwetu. Ile neema ambayo Mungu alitujaliza sisi tupate kuipokea kutoka kwake, tunapozidi katika dhambi, Mungu anaiondoa neema hiyo. Mungu anaiondoa neema hiyo, na iji mara pili, inakuja mara moja. Kwa hiyo neema ambayo tumeipata kutoka kwa Kristo tuitumie vyema. Tumepewa kazi, na ni heri sana kwa mtu ambaye yuko katika Kristo kwa roho na kweli, sio yule ambaye anacheza cheza, mguu nje mguu ndani, mguu nje mguu ndani. Mungu atakutapika. Kwa hiyo usiruhusu Mungu akakutapike. Hapana, Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo na hapendi mwanadamu yoyote ule kupotea. Ule moto ambao umewekewa, ule moto ule ambao ulio moto wa jehanamu umewekewa shetani na malaika zake waasi, sio wewe mwanadamu. Imagine ule moto ambao umewekewa shetani na malaika zake, wewe mwanadamu uchomwe. Au fikiri utakuwa ni maumivu ya namna gani? Malaika aliumbwa kwa moto, na ule moto ambao Bwana alimtengenezea shetani akachomwe nao, ndio wewe unaenda kuchomwa ule moto. Utakuwaje? Utakuwaje ndugu yangu? Na hakuna kufa, roho yako haifi katika siku hiyo, mwili wako ndio utakao kufa. Kwa hiyo heri sana kwa wewe ambaye unayemtii Kristo, huko katika Kristo, katika roho na kweli. Heri yako, kwa maana Mungu anakuhesabia haki. Nasoma katika kitabu cha Zaburi 100 na 46 na mstari wake wa 4. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yananiambia kwamba 146 na chapter yake ya 4. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema kwamba pumzi yake hutoka hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea. Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake, aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na vitu vyote vilivyomo. Huishika kweli milele. Huwafanyia hukumu walioonewa, wapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa. Bwana huwafumbua macho waliopofuka. Bwana huwainua walioinama. Bwana huwapenda wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Pumzi yake hutoka hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea. Mtu anapokufa hakuna msamaha ya kwamba oh, nitarudi tena duniani, eti kwanza acha kwanza nile maisha kwa maana nitakufa. Wewe haujui tu, unasema kitu ambacho haujui, unasema kitu ambacho haujui. Laiti ungejua watu ambao waliokufa katika dhambi huko kuzimu, mateso gani wanayoyapata, usingesema ya kwamba acha kwanza nile raha kisha nitamtumikia Mungu nikisha zeeka. Unajidanganya, unajidanganya mwenyewe, unajidanganya mwenyewe. Mtu anapokufa mawazo yake hupotea, akili yake vyote hupotea, na roho yake inarudi kwa Mungu, na mwili huu unarudi kwenye udongo, kwa maana ni mavumbi, lakini nafsi ilitoka kwa Mungu, kwa hiyo inamrudia Mungu. Kwa hiyo mawazo yako kwa wakati huu bado uko katika dunia, yamwelekee Mungu. Uwe heri mbele zake wakati unapokufa, akuhesabie haki ya kwamba ulifanya kazi yake kwa moyo na roho, kwa moyo na kweli, sio kimazoea. Hapana. Wanauheri sana walio katika Kristo, wamebarikiwa. Ndivyo maandiko yanavyosema, wamebarikiwa wale walio katika Kristo. Watu wasikudharau na wasidharau ujana wako. Watu wasidharau jinsi ambavyo kwa sababu uko katika Kristo wanaanza kukudharau eti umejizeesha. Sawa, ni heri kuzeeka katika Kristo, kwa maana mbele zake wewe ni kijana, lakini wewe ni mzee katika dunia. Msifatishe namna ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake. Heri yake, kwa sababu mtu ambaye amejitoa kwa Mungu kumtumikia kwa roho na kweli, Mungu anapendezwa na mtu huyo. Kwa maana dunia hii tuliyomo sasa hivi imeshakengeuka, imeshakengeuka kabisa, dunia imeshaharibika, vitu vibaya vimeshaanza kutokea. Na kwa hiyo na wewe kama ukujiweka tayari, unaweza ukaondolewa tu ghafla, ukasombwa hata usijue umesombwaje. Kwa maana watu wanakatishwa maisha siku za leo. Unakuta mtu anakufa na miaka 20, si kwa mapenzi ya Mungu, hapana. Unakuta mtu anakufa na hiyo miaka, alafu anaenda kuwekwa msukule huko, anakuwa anatumikia wachawi. Huyo mtu hajafa. Sio kwamba umeshawekwa msukule Mungu atakupa neema tena, hapana. Sio wote wanaopata hiyo neema, ni wachache sana wanaopata hiyo neema, ni wachache sana. Unakuta maisha yako yote unaishi huko, unaishi huko, unaishi huko, unaishi huko, umeshakuwa zezeta. Sasa Mungu atayahesabu yale maisha yako ya duniani wakati unakufa kweli kweli. Sasa Atakuhukumu kwa yale. Ndiyo maana maandiko yanasema ya kwamba kwa wale wanaojua sheria na kwa wale ambao wasiojua sheria watahukumiwa kwa hayo hayo. Wewe usijifanye tu kwamba mimi sijui kama kudanganya ni dhambi, alafu unaendelea tu kudanganya. Mungu atakuhukumu kwa hayo ambayo hauyajui. Na ndio maana tunatubu, tunapotubu tunasema kwamba Mungu unisamehe kwa dhambi za kujua ama za kutokujua, kwa sababu Mungu atahukumu kwa dhambi za kujua ama za kutokujua, kwa makosa ya kujua aidha ya kutokujua. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana aturumie sana. Kwa hiyo wewe usijifanye kwamba mimi hivi ninavyovifanya sijui kama ni dhambi, Mungu hata unihesabia kitu. Mungu atakuhesabia, atakwambia, je, au kujifunza kitu hiki kuwa ni dhambi? Unamwambia Mungu, mimi sikujua kama ni dhambi. Je, au kusoma katika maandiko? Hapana Mungu, sikusoma katika maandiko. Je, au kusikia katika watumishi? Na ndio maana injili inahubiriwa duniani kote, kwa sababu kila mtu wasikio asikie. Kama wewe ni kipofu upate kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni heri kwa mtu ambaye amejitoa kwa Kristo, anautesa mwili wake katika dunia hii, lakini katika ufalme wa mbinguni yeye ni tajiri mkubwa. Sisi hatukuletwa hapa duniani kwa sababu tuwe matajiri wa dunia. Hapana, tumeletwa hapa duniani tuwe matajiri wa ufalme wa mbinguni. Sisi tu masikini katika dunia hii, lakini tu matajiri huko mbinguni, tu matajiri wakubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha yako yampendeze Kristo, maisha yako yasiwe mabaya, maisha yako yasiwe mabovu, maisha yako yaendane na Kristo aliyekuita, maisha yako yamtukuze Mungu aliyekuokoa, maisha yako yampendeze Kristo, maana tumaini lako liwe kwake. Heri sana yule mtu ambaye anayemtumikia Mungu, Mungu wa mbingu na nchi. Heri yake, kwa maana huyo thawabu yake ni kubwa kuliko mtu ambaye tu ameokoka tu, yani hamaanishi kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasoma katika kitabu cha Yohana. Yohana lazima maisha yako yamaanishe, lazima maisha yako yaendane sawa na Kristo, lazima maisha yako yawe sawa na Mungu wako. Mungu alikupenda, na Mungu kukupenda alifanya hayo kwa sababu wewe upate kumjua na si kwa sababu upate kubaki katika dhambi. Hapana. Yohana Mtakatifu sura yake ya 20 na mstari wake wa 12, maandiko yananiambia kwamba akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo alipolazwa mwili wake. 12 nasema ya kwamba akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo alipolazwa mwili wake. Nani huyu? Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa. Yesu akamwambia Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, Kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yesu amefufuka. 20 inasema ya kwamba baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simioni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanieli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake waliokuwapo pamoja. Simioni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitowepo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarafi upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema ya kwamba hapa Yesu alifufuka, na wakati ambapo yeye alipowekwa msalabani, wakati ule ambapo alipopaza sauti yake, roho yake ikamtoka, wakati ule makaburi yalipasuka, wafu waliolala katika Kristo wakaweza kufufuka, wafu waliolala katika yeye wakaweza kufufuka kwa jina lake Yesu Kristo. Kwa hiyo tumaini lako liwe kwake, tumaini lako liwe kwake. Wewe usifanye kwa sababu eti kwamba Yesu amekawa kuja unaanza kuingia katika vitu vingine, kwa sababu hapa kuna kamfano, yaani huenda Kristo alivyokufa wakazani ya kwamba mission imeisha. Basi acha mimi nirudi katika kazi yangu. Petro, acha nirudi katika kazi yangu, acha nirudi katika kuvua samaki. Kwa sababu pale walipoanza kuvua samaki, waliporudi katika kazi zao, walianza kuwa busy. Hawakujua tena kwamba Yesu aliwaambia kwamba nitawaagizia msaidizi, Roho Mtakatifu atawasaidia. Hawakukumbuka hayo mambo tena. Yaani wao walikumbuka tu, samaki. Acha niende nikajipatie samaki, labda nitapata fedha. Lakini hawakukumbuka kazi ambayo walioachiwa. Kwa hiyo wewe kumbuka kazi ambayo umepewa. Mungu amekuokoa kwa kusudi, na kusudi hilo lazima ulitimize. Timiza kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Timiza kusudi lake. Nitamalizia na Mhubiri 9 na mstari wake wa 5. Timiza kusudi la Kristo ambalo amekuitia wewe. Usiwe kama watu wengine, kwa sababu Kristo amekawa na wewe unaanza kujiingiza katika vitu vingine, unaanza kujiingiza katika masherehe, unaanza kujiingiza katika makundi ya wapagani, unaanza kujiingiza katika vitu vibaya. Hatimaye haujui siku ambayo atakayokuja. Kwa hiyo asije akakukuta wewe huko uchi, na uchi wako ukadhihirika mbele za watu wote, wakaona aibu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mhubiri sura ya 9 na mstari wake wa 5 hadi 10. 9 na mstari wake wa 5 hadi 10. 9 mstari wake wa 5 hadi 10, maandiko yanasema ya kwamba kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijari tena, maana kumbukumbu lao limesauliwa. Mapenzi yao na machukio yao na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Wewe enenda zako. Acha niishie hapo. Nitamalizia na hii 10 kidogo. Lakini andiko linasema ya kwamba kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Ndiyo maana Kristo siku alipofufuka, siku ambapo alipoitoa nafsi yake msalabani, makaburi yalipasuka, wafu waliolala katika Kristo wakafufuka. Kwa sababu gani? Walilitii lile jina walikuwa wakitumikia katika Kristo Yesu. Kwa hiyo maandiko yanakuambia kwamba lipo tumaini kwa wafu walio katika Kristo, lipo tumaini kwa wafu waliokufa katika Kristo Yesu.
Liko tumaini. Wewe usiseme ya kwamba oh, mimi siwezi nikaokoka, mimi ni Muislamu na siwezi kumtumikia Kristo kwa sababu hakuna faida. Hapana, faida iko. Hakuna jina ambalo tumelipewa hapa chini ya jua tofauti na jina la Yesu Kristo, ambalo hilo hilo jina ndilo litupasalo kuokolewa kwalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Enyi wenye dhambi, lazima mbadilike, kwa sababu hili ni neno langu la mwisho. Hii ni andiko yangu ya mwisho ambayo inasema ya kwamba hii Mhubiri sura yake ya 9 na mstari wake wa 5, ambayo inasema ya kwamba kwa kuwa liko tumaini, liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai, maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Ndio maana nakwambia wewe ambaye ulio katika dini tu, unashika dini na utendi kazi ya Mungu sawa sawa, pole yako na pole yako. Lazima usikae katika dini. Dini haitakufikisha sehemu. Dini sio mpango wa Yesu. Dini ni mpango tu wa wanadamu, lakini wokovu wako ambao uliopata wewe, maisha yako lazima yaendane na Kristo wako. Na ndiyo maana wakati ule ambapo Yesu alipoondoka, wote walikusanyana mahali pamoja wakisubiria Roho Mtakatifu, na Roho aliposhuka wote walijazwa nguvu zake, akadhirika. Na hapo hiyo hiyo siku hivyo watu wakaanza kujiunga, watu wakaanza kukusanyika pamoja, wakawa Wakristo. Na hapo hivyo ndipo kanisa lilipoanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nina ushauri kwako wa mwisho. Ipo tumaini kwa watu ambao walio katika Kristo na wafu waliolala katika Kristo. Lipo tumaini, kwa sababu siku yao, siku ya hukumu, watafufuliwa katika Kristo. Kwa maana kila mwili utasimama mbele zake. Kwa hiyo na wewe wakati utakaposimama, usiseme tu kwamba Mungu nilikutumikia. Mungu gani ambaye unayemtumikia hapa duniani? Kwa maana kuna miungu mingi, kuna wa Mungu wengi hapa duniani. Labda ni Mungu wa dunia hii ni shetani, kwa sababu kila kitu kimewekwa katika mikono yake. Kwa hiyo nani ni Mungu wa dunia? Wewe haukumbuki ambapo anamwambia Yesu kwamba ukinisujudia vitu vyote vilivyo hapa nitakupa. Lakini Yesu akamwambia kwamba imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Hivyo ilivyo. Sasa wewe uko katika dini yako tu unasema kwamba hata kama unasema unamtumikia Mungu, ni Mungu gani unamtumikia? Dini yoyote, kitu ambacho cha mwisho nitakachokuambia na ujiulize na ukitafakari, dini yoyote ambayo inayokwenda against Jesus Christ, hiyo sio dini. Hiyo sio dini ya Yesu. Dini yoyote inayokwenda kinyume na Yesu, hiyo sio dini ya Yesu. Kwa sababu kama wewe ni Mkristo na mimi ni Mkristo, lazima sisi wote njia yetu itakuwa ni moja. Tutakuwa tunaamini Yesu Kristo, tutakuwa tunaamini Mungu mmoja, sio eti ni Mungu mmoja. Hapana, wewe unatumikia Mungu wako na mimi natumikia Mungu wangu. Kwa hiyo ushauri wangu, badilika, njoo kwa Yesu bado mapema. Toka katika kanisa ya Katoliki, haitakufikisha mbinguni. Hiyo ni dini tu, hiyo ni dini tu, ni dini, wala sio njia. Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima. Toka katika dini yako ya Uislamu ulioko, kwa maana itakufikisha mbinguni. Hiyo ni dini wala sio njia. Njia ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninakuhubiria na kukuambia kwamba ujumbe ndio huu, maisha ni yako. Amua sasa. Hauta decide uisha kufa. Uamuzi unakuja sasa hivi. Baada ya kufa ni hukumu, na ukisha kufa hakuna namna ya kujitetelea mbele za Mungu. Kwa hiyo njoo kwa Yesu, anakupenda. Na nyinyi ambao mmeisha kuwa katika Kristo, tumikieni Bwana, uweri wenu kabisa ukadhibitike mbele zake, na Mungu awasaidie kupitia jina lake Yesu Kristo ninaombayo, amen.